Ile sasa inabamba joo ni hii. Hii sasa ndio iko juu.
Ruto, mbona uliacha huyo mwanamke?
Alikuwa anipendi sana.
Mbona hakukuwa anakupenda?
Niko na nyundo kidogo na
Gai. Kafupi kadogo Sakayo.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Na si ungeachia Atwoli?
Hapana.
Aniwachie!
Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha.
Na ufanye bidii basi usituangushe.
Na mimi sitawaangusha. Nitafanya na bidii sana.
Niko na nguvu, niko na kila kitu, mtu anaweza kunitembelea usiku.
Lakini Atwoli utawezana aje na wewe ni mfupi?
Kijana fupi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi.
Zako down tu sana.
Let him hand him over to me. Aone kile kilichofanya punda isimee pembe.
Atwoli na Junet mko kwa same WhatsApp group.
Mimi sio mfupi kama yeye, lakini ni mrefu kidogo.
Aisha alisema wewe ni mfupi.
Kuna sehemu hajapima ambayo sijui kama ni fupi ndefu.
Na wewe pastor utawezana?
Mimi ni moto. Mimi ni moto. This man. Mimi ni moto.
Kwa sababu wewe unasoma katiba kama umevuta vitu vingine.
So
boma yetu iko hatarini. Boma yetu iko hatarini, I'm telling you. Mtu anaweza vamia wewe tu saa yote.
Unajua mimi nishapiga 69.
What? Hata sasa niko na wasiwasi vile nimekaa hapa. Nimepiga bibi yangu simu mara mbili. Umeona mtu yote kwa gate hapa amepita?
Haya. Imagine tulikuwa na yeye, hata tuliongea vizuri sana.
Wewe unaenda tu kwa boma ya mtu bila hodi, bila kukaribisha, na unajua mila na desturi ya Waafrika. Mnajua ukitaka kwenda kwa boma ya mtu, si lazima uongee na mwenye boma. Unavamia bedroom ya mtu huko ndani pale mzee anafanya kazi.
Utajua hujui, utajua haujui na haujui. Hey my friend.
Hii kitu inaweza fanyikia mtu yote.
Nitapita mdogo mdogo tu, nitapitia mdogo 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 tu naenda. It's okay.
Sio kwa sehemu ya mzee. Hapa hapa bana.
Utajua haujui.